Naitwa Victor Julius Galole. Hii ni project yangu ambayo ni road safety. Project hii, mazumuni ya project hii ni kwamba kuruhusu magari pamoja na watu ambao wanakuwa katika barabara kupita, kwa sababu kwa sasa hivi tunaona kwamba kuna ajali zinakuwa zinatokea mara kwa mara. Watu muda mwingine wanakuwa wapo wanagongwa wakati wanakuwa wanavuka barabara katika zebra. Kwa hiyo project hii hapa itakwenda kusaidia watu kulinda usalama wa watu pamoja na magari, vyombo vyote vya moto. Kama unavyoona hapa ninavyoanza kufanya kazi, hii inakuwa imesetiwa kwa kutokana na muda. Baada ya sekunde 10 inakuwa inaruhusu magari kupita na watu kuzuiliwa, na pia vile vile baada ya sekunde 10 hizo hizo zinakuwa inazuia magari kupita na watu kupita. Kama unavyoona, kila baada ya sekunde 10 kama hapa watu wanaweza kupita, magari yanakuwa yamezuiliwa, na baada ya hapo magari yanaweza kupita pia vile vile wakati watu wanakuwa wamezuiliwa. Kwa hiyo hapa inalinda usalama wa watu pamoja na vyombo vyote vya moto ambavyo vinakuwa vinapita katika barabara. Ushauri ni kwamba tukiweza kutumia hii project, cha kwanza tutakuwa tunaondoa ule msongamano ambao unakuta muda mwingine watu wanakuwa wanapita pale ambapo hawajaruhusiwa. Kwa hiyo wanakuwa wanaongeza, inakuwa foleni inakuwa kubwa. Lakini pia vile vile kama nilivyosema kwamba itasaidia pia vile vile kuondokana na zile accident, ajali zinazotokea ambapo kunakuwa hakuna ulazima wa ajali.
Kwa majina naitwa Elias Lomward. Project yangu nimeidesign kucontrol vifaa vya ndani kwa kutumia internet. Ndio. Naweza kuwasha vifaa vyangu vya ndani kupitia application ya IoT remote control ambayo nitakuwa na access ya kuwasha hivyo vifaa hata nikiwa mbali. Kwa mfano tukianza na kifaa namba 1 ambacho ni taa yetu hii, nitawasha kama ifuatavyo. Kiwasha namba 1 itaonyesha kama inawaka, na nikiwasha namba 2 itawaka, na nikiwasha namba 3 itawaka. Na pia naweza nikazimia hapa hapa kwenye hii switch, nitazima namba 1, nitazima na hii hapa, na naweza kuwasha huku pamoja na kuzima.
Habari, kwa majina naitwa Habibu Mrisho, ni hub manager wa AMSA Innovation Hub. Ni kiota cha ubunifu ambacho kipo chini ya chuo cha Al Maktoum ambacho kipo kwa lengo la kuweza kusaidia vijana katika masuala ya innovation na entrepreneurship kwa ujumla. Na hapa mbele yenu tupo kwenye banda la maonyesho ambalo lipo katika maonyesho ya siku ya kilele cha kuhitimisha graduation ya wanafunzi wetu wa chuo cha Al Maktoum, ambacho tunachokifanya hapa hasa ni kuweza kuonyesha zile project ambazo wanafunzi wamezifanya zikiwa zinalenga zaidi katika kutatua changamoto kadhaa ambazo jamii zetu wanazo. Kwa mfano, changamoto ambazo zipo zinapatikana katika sekta ya umeme, katika sekta ya maji na sekta zingine kwa ujumla.
Labda kwenye sekta ya umeme nini ambacho kipo mmekiandaa?
Sawa, katika sekta ya umeme tunaamini kwamba kwa sasa asilimia kubwa sana ya Watanzania au baadhi ya watu wengi hapa Tanzania wanajaribu kuingilia mifumo ya umeme wa TANESCO au ZECO huko Zanzibar, ZECO huko Zanzibar, lengo hasa kuweza aidha kuiba umeme au kuingilia kwenye matransformer kwa ajili ya kuweza aidha kuchukua mafuta au kuchukua zile kopa na mwisho wa siku kupelekea hasara katika shirika la umeme. Sasa sisi kwa upande wa Al Maktoum kupitia wanafunzi wetu wamekuja na project ambazo hasa zinalenga katika kutoa changamoto kwa kupatia taarifa za haraka zaidi hizi mamlaka za umeme na kuweza kuhakikisha kwamba wale wezi wote wanakamatwa kwa haraka zaidi na mwisho wa siku kushughulikiwa na hata pia kuchangia katika sustainability ya haya mashirika ya umeme.
Tumeona ya usalama barabarani ya kukabiliana na ajali, labda nini kipo kilichojiri hapa?
Sawa, katika upande wa barabara tunaamini kuna ajali nyingi sana zinatokea. Kwa mfano, mabodaboda wakati mwingine ukuta katika barabara wanapita tu bila kuangalia taa iko on au iko off. Lakini pia kuna baadhi ya magari yakifika barabarani waga yatazami, anaamini kwamba wao ni wakubwa sasa wanapita tu. Lakini mwisho wa siku kupitia wanafunzi wetu, kupitia kiota cha ubunifu ambacho kipo hapa chuoni kwetu, wameweza kubuni mradi ambao unajaribu kuweza kuziwia watu wasiweze kupita barabarani bila kufuata sheria, ikiwa na maana kwamba ikiwaka taa nyekundu basi unazuiliwa, maybe labda mwenye gari, mwenye pikipiki usipite kwa kupitia kifaa husika ambacho tunachoona hapo mbele. Lakini pia kwa wale bodaboda pia inajaribu kuweza kuwasaidia kuweza kuokoa maisha yao kwa ujumla, kwa sababu kwa sasa unakuta ajali nyingi sana zinatokana na bodaboda. Sasa kupitia mradi huu pia unaweza kuwasaidia kuweza kuhakikisha kwamba hizi ajali za barabarani zinapungua kwa staili kama hii. Naam, kwenye upande wa maji tulichokilenga hasa ni kuweza kusaidia Watu ambao labda let's say wana matanki nyumbani kwao, labda let's say wana matanki mawili, wana kisima cha chini pia na tanki la juu, lakini pia inakuwa ni vigumu zaidi kuweza kujua kwa sasa kama tanki maybe kwa sasa lina maji au halina maji. Lakini kupitia hii project inajaribu kuonyesha kwamba wakati huu ni wakati sahihi wa kuweza kuruhusu pampu ipandishe maji kwenye tanki au isipandishe maji kwenye tanki. Kwa majina naitwa Habibu Mrisho ambaye ni hub manager wa AMSET Innovation Hub.
Kwa majina naitwa Abdul Maulidi Makuti, ni rais wa serikali ya wanafunzi katika chuo hiki cha Al Maktoum College of Engineering and Technology. Leo hii tupo katika kilele cha kuhitimisha mahafali yetu ya 9, na kama mlivyoweza kuona kwamba kuna projekti nyingi zaidi ambazo hapa tumezionyesha, lakini pia hizi ni baadhi tu ya projekti ambazo zinapatikana hapa chuoni kwetu. Lakini pia mmeweza kuona kuna wanafunzi pale ambao sio wa kutoka hapa, lakini ni wanafunzi kutoka nje ambao hapa kuna kiota ambacho kinapokea hata watu kutoka nje kuja kuweza kukuza uwezo wao wa kufanya innovation. Kwa hiyo AMSET kama AMSET, chuo hiki cha Engineering na Technology kinahakikisha kabisa kwa yeyote yule ambaye ana kiu ya kuwa innovator, anaamini mbunifu, yoyote ambaye ana uwezo wa kuwa mbunifu anakaribishwa hapa kwa ajili ya kukuza ule uwezo wake wa kiubunifu. Lakini pia tunahakikisha moja kwa moja uongozi mzima wa chuo kushirikiana na serikali ya wanafunzi kupitia Wizara ya Ubunifu, pia tunahakikisha kwamba kila mwanafunzi ambaye anakuja hapa anapatwa kujengewa uwezo wa kuwa mbunifu kutokana na kwa ajili ya kwenda kujikwamua kimaisha huko baadaye anapokuwa mtaani. Kama mlivyoweza kuona kuna project nyingi zaidi ambazo mwanafunzi kama mwanafunzi akitoka hapa tayari anakuwa sio kama alivyoingia. Yaani alivyoingia vitu alivyokuwa navyo vinakuwa tofauti kabisa na vitu ambavyo amevipata wakati akiwa anatoka.
Kwa jina naitwa Ahmad Isa Said. Leo hapa Al Maktoum College, mimi hapa nimekuja kutambulisha project yangu ambayo nimetengeneza kwa kutumia programming language ambayo inaitwa Python, ambayo inamwezesha mwanafunzi kufanya mtihani kwenye kompyuta na kupewa majibu yake hapo hapo na kusahihishwa hapo hapo. Ila kwa sasa nipo chini ya AMSET Innovation Club na baadaye nitatarajia kufanya mambo mengine makubwa zaidi kwa ajili ya kuboresha maisha yetu ya sasa na kurahisisha kazi za watu. Asante.